Tosha, tosha, tosha. Next, next, ustadha. Ustadha.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazungumza lugha ya Kiswahili kwa sababu ya Corona, unasikia? Kwa mwalimu asikie Kiswahili mimi Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutujalia, ikiwemo ni neema kuu kushinda kila neema ambaye ni neema ya Uislamu wal iman, neema ya Uislamu na imani. Hizi neema mbili ni neema kuu kushinda kila neema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia huyu mwanadamu. Ziko neema nyingi sana ambaye Mwenyezi Mungu ametujalia kama neema ya afya, masikio, macho, neema nyingi ambazo hatuwezi tukazihesabu, lakini neema ya Uislamu ni neema kubwa sana kushinda kila neema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni neema ya Qur'an ambaye tunafunza watoto wetu, ambaye imesababisha leo sisi kukutana katika kikao kama hii kuweza kushuhudia yale ambaye watoto wetu wamefunzwa kutokamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa somo kubwa ni somo la Qur'an. Na mara nyingi sana sisi kama wazazi tunaweka kipawa mbele jambo ya dunia kuliko mambo ya akhira, mambo ambayo yanatukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukidhania kwamba hii mambo ama maisha ya dunia ambayo tunatafuta iko na umuhimu zaidi kushinda masomo ya dini. Na mara nyingi sana sehemu ya madrasa wazazi wakiitwa, sehemu kama hii ya hafla wazazi wakiitwa, wakuje wahudhurie na washuhudie yale ambaye watoto wao wamefunzwa, ni wamama ndio wanakuwa wengi kuliko wanaume. Hiyo swali imekuwa kirudia rudia kila sehemu, na ile ambayo jambo ambayo imeonekana kutoka hapo ni kwamba wamama wanapenda kheri sana kuliko wanaume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazidishie. Na pia watoto wetu ambaye tumeshuhudia hapa leo kisomo chao na yale ambayo wamejifunza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazidishie. Nikimaliza maneno yangu, namaliza na hadithi moja ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume anasema huyu mwanadamu akiaga hii dunia, akiondoka katika hii dunia, vitendo vyake ambaye anakuwa anafanya, iwe ya kheri ama iwe ya shari, faili yake inafungwa. Ile amali ambaye anafanya, iwe ni amali ya kheri ama iwe ni amali ya shari, hiyo faili yake inafungwa. Mtume alayhi salatu wasalam anasema amali yake inakatika, isipokuwa mambo matatu. Kati ya hiyo mambo matatu Mtume anasema au waladun salihun yad'u lahu, ama mtoto mzuri ambaye huyu mzazi amemsomesha dini, amejenga uhusiano yake na Mwenyezi Mungu katika kumfundisha dini, akawa ni sababu baada ya mzazi yake kufariki anabaki juu ya dunia, anamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa umepoteza foundation ya mtoto yako, ikiwa yani unamwegemeza mtoto wako katika sehemu ya dunia peke yake kuliko sehemu ya akhira, atakuwa na nafasi gani ya kukuombea wewe Mwenyezi Mungu baada ya wewe kuondoka katika ulimwengu? Itakuwa ni vigumu sana. Na mtu anapokufa, anapoingia kaburini, anahitaji sana maombi ya mtoto yake, kumtolea sadaka, kumfanyia dua. Na ikiwa mtoto wako ana uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu na hajasoma dini ya Mwenyezi Mungu, yeye ameshikamana tu na ulimwengu, atakufikia wapi? Kwa hivyo inshallah taala, tukisema hivyo tumaanishi kwamba watoto wasisome sehemu ya dunia, yaani watoto wetu wasome dunia pia, lakini sehemu ya dini tuweke kipawa mbele, tushikilie na mkono wa kulia.
Ili watoto wetu waweze kufanikiwa kesho na sisi pia tuweze kusaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua ya watoto wetu tunapoondoka katika dunia. Na ya mwisho kabisa, Mtume alayhi salatu wasalam anasema mtu anapofariki anakuja siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, analetewa faili mpya ambaye hajawahi ona. Katika hiyo faili atamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, hii faili, hizi amali, hizi vitendo mimi sijafanya zimetoka wapi? Mwenyezi Mungu anamwambia ni mwanako, mtoto wako ambaye ulimfundisha dini ndio amekufanyia na amekutangulizia wakati ulipofariki. Ikiwa mtoto hajui mambo ya dini, hajui mambo ya Mwenyezi Mungu, atakufanyia nini? Atakusaidia kwa njia gani? Kwa hivyo inshallah taala, nahusia nafsi yangu na pia kuwahusia nyinyi kama wazazi tuweze kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufunze watoto wetu dini na tushikilie sehemu ya madrasa kwa mkono wa kulia. Jazakumullahu khair.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ashokitani.
Iyo.
Nataka sauti nchini sanjirti. Alhamdulillah. Guyyaan irra guyyaa gammachuuti. Yaa gammadanii miti. Ijoollee maashaallah zaid nu gammachiifti. Rabbiin insha Allahu ilmi isaanii ta khayrii ta barakaa tolchinnaaf. Qaallolee ijoollee barsiiftullee Rabbiin ilmi isaanii ziyaada tolchinnaaf. Taanin insha Allahu kalima gabaabduu tokko dabarsa insha Allah. Tartiibii na eeganii fiiga. Akkisanii program keessan ittiin dabartan. Kalimaan gabaabanii namni afaan kan hin dhagaayyuu. Waan Kiswahili deebina. Basa insha Allah. Masha Allah. Ijoollee yaa nu gammachiifte. Qur'aan kee Rabbii akriite. Hadiis nabiyyi akriite. Akkuma eessifatan nu barsiifte. Akkanaaniti afaan Booranaatiin nashiid nu dhaatte. Qasiidaa afaan Booranaa nu dhaatte. Masha Allah. Mwacha mila ni mtumwa, sio? Wamesema hata Kiborana tusiwache nyuma. Alhamdulillah. Kalima yangu insha Allah itakuwa fupi na yenyewe itakuwa kwamba program vile inaendelea. Shekhe wa hapa ananiambia kwamba xiqqoo wayiitti nurraa hanqoo jira. Ijoollee yaa zawaadii kennitanii qaalolee illee waan asa zawaadii kennitan akkasiini. Jazakumullahu khairan. Wayii xiqqoo tokko nu hin ta'ini nu hanqatee nurraa hanqoo jira. Heemaa kana agartanii gakkireessa malee buureen argatan. Spiikee sana agartan kan buureen argatan. Kamera sana agartan kan hin kireessan. Akkanaa miti. Kwa hivyo inshallah mee waan xixiqqoo tokko ammallee walitti dachaanee walitti dadarbine agnu shortages waima قالوا للرقم. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. Eenyuun billaahu? Ayyee, bismillah. Mee waan xiqqoo tokko illee darbinuuti. Shilingi 10 na baasa. Ayyee, bismillah. Kenna be. Kenna, kenna, yeroo baatu beesa. Hin jirti, hin beeka.
Beesa kenna dhiiroo, beesa kenna.
Bismillah. Kenna be. Kenna, kenna. Masha Allah. Barakallahu fiik. Ayyee. Barakallahu fiik. Jazakallahu khair. Ayyee. Sini mulikee kamera eh?
Isii matunda qaaloleen gabbaasite namni kamuu yaayyuu arge. Akka warri nama gammachiisu Qur'aanki warri namaa soom, hadiisa rasuula warri namaa gasoom, siiraa rasuula warri namaa gasoome ar nam kamuu dhossarraa isaan jirtuuf namni kamuu yaada. Maashallah, qaaloleen kennalleeni zayida kumsuu yaani juudi gabbaasite. Juudi warraallee yaa argamtee tawazaazii feet waan kamu waliin ak wazaazilleen yaani qaalolee irkoo taatee fi waan kamu waliin ejjitee yaani wazaazii waliin ejjit fedhan. Maaf jennaani diiniin ta rabbi guddaa gaaf isin gad dhufte Karaaleen isin gadhuuf keessa namni qaraa mu'mina awwal mu'minin minan nisaa nami qaraa fiitee kakkuusu yaani diina rabbi guddaa fudhatu warra wole keessa gad bahe kakkuusu mama Khadija jedhanii yoo kuusun tolchum tolchi yaani min eej kamuyyuu yoo aati mina isiin nam ibaadifattaat isiin nam ibaada qab isin taate dhiirsisillee salaatii toof ilmaan isinillee salaatii toof ilmaan isinillee kuusu yaani diini rabbi guddaa ooftechu. Tanaafuyyuu ilmaan kennallee salaatii toommee diini rabbi guddaa toommee wanni warillee akhara fuul rabbi guddaa illee sii baani baara addoote ilmaan kalee tokko sun diini rabbi guddaa barsiifatteetti addunyaa akkuma yaani foolte borillee fuudha akharalleetti yoo kumsu waaqi yaani gar waaqa namni kamuu dhaqeellee addunyaa irraallee waa qabda jechuudha. Agnoo kumsun duumi waliyanteen yaani diini rabbi guddaa hin laafisin. Maaf jennaan diini rabbi guddaa waa lafin qabaniini addunyaa tan namni kamuu irra yaa akka irra deemtullee hin beektu mudda keessa deemtullee hin beektu. Tanaaf maaf jennaan ak namni kumsu yaani muda addunyaa gubbaa jirtan ak naftii sigeen jirtu aga kumsuu rabbi guddaa yaani nafaas inni fursanii sigeen kana ata kumsuu ilmaan kakkee diini rabbi guddaa barsiifat sirraa fedha boleeyyan sunifiyyuu yaani madarasaani ya jabaate madarasaa ya mullate yoo durii madrasa qudus hin beenne lama tan hin beektan yoo ija madrasa qudus durii hin beenne lama tan ya gambaat matunda isa ya mul'at asaasii isa yaas so tanaafumaa fennaan boleeyyan taslaana agno kumsuu wazaazii teenallee irkoo taanii fi wazaazii yaani wazaazii teeni yaani irkoo qallolee taate waan kam waliin ejjite yoo kumsuu wazaazii tu yaani yoo wazaazii jabaat qallolee jabaat yoo immoo wazaazii laafinni kee jire madarasaan kullee onni hin deemu. Maaf jennaan madarasa jechuuni yaani wazaazii waliin ejjituutti qallolee onni kennaaf agnu wazaazii teennaan wazaazii teenini qallolee teenallee onni kenniteefi warra illee kumsuu yaani yoo warri onni argate yoo nutullee yoo barati karaa kam waan diini laafina qabdu diini diina rabbi guddaati karee waaqni ol fure inna diina inda Allah diini diina rabbi guddaati suniifiyuu agno kumsuu yaani qaaloli tennallee sappoota nurra fedhani olaahun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Jambo la kwanza ninawashukuru sana kwa kupanga siku ya leo ambayo ni siku muhimu kwa watoto wetu na kwa wazazi wetu na kwa walimu wetu. Nyinyi mmeleta watoto kwenye madrasa na mnajua ya kwamba kuna matokeo ambaye nyinyi mnatarajia kutoka kwa hawa watoto. Mnataka wawe wanafunzi wa kuwafaidi, waweze kujua dini yao, kwani hawa ndio watakaokuwa Waislamu wa kesho baada sisi kuondoka. Ni hawa ndio tunaweka msingi ya dini na tunaweka msingi pia ya kuendelesha kizazi na kizazi chetu cha Kiislamu, na kila kitu chetu kiko hapo, na ndio hiyo, na tunaomba Mwenyezi Mungu awaongoze hawa watoto waweze kuwa tegemeo letu na tegemeo la dini yetu baadaye. Na pia wazazi, mimi nawahimiza ya kwamba muweze kushikamana na watoto wenu katika maisha yao, katika dini yao na kwa kila jambo ambalo linahusu maisha yao, kwa sababu mti huwa unakunjwa ingali mchanga, na ningesema ya kwamba hao watoto wangali ni wachanga, kesho watakuwa watu wazima, na wakiwa watu wazima ni kwamba hutawacha kuwafuatia mpaka siku ile pengine watakuwa wameondoka, wametoka kwako. Na hata hivyo, mara kwa mara ukiwa mzazi utamwangalia, na ninaomba ya kwamba kila wakati unapofanya dua yako, tafadhali usisahau mtoto wako. Nakumbuka katika hadithi moja kulikuwa na imamu mmoja aliwahi kutoka Meka na akafika hapa Nairobi. Katika maisha yake alipokuwa mdogo, alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa msumbufu sana kwa mzazi.
Lakini wazazi walikuwa mama yake kila akimsumbua hampigi, hamguzi, lakini anamwambia Mwenyezi Mungu afanye uwe imamu ya Alkaaba pale, uwe Maka, uwe imamu ya Maka. Na mwishowe huyo kijana alisoma dini na akawa ndio imamu ya Maka, na ninakumbuka alifika hapa Nairobi, na wakati mwingine tukaelezwa. Na hiyo ni dua ya mzazi, kila akimkera anamwombea badala ya kumlaani. Na mimi nasema ya kwamba katika kila sala, katika kila sijida ambayo unafanya, tafadhali muombee mtoto wako awe mtoto mwema ya kutegemewa na sisi na wenzako baadaye katika ulimwengu huu. Ni hiyo ndiyo ninakuombea mzazi, na akiwa mkubwa tafadhali umfuate kila mahali anapopita, usifunge jicho lako, ukiona anafanya makosa umrekebishe. Na kwa watoto pia nawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze. Kwa walimu nina haya ya kusema. Kabla sijasema, ningeomba wazazi wasisahau kuunga mwalimu mkono katika kazi yake, na kila wakati ufuatie vile mtoto yako anavyosoma. Uwe ukijua leo ako sura gani, amefikisha wapi. Kama kuna shida yoyote, tafadhali mfuatie, muone mwalimu. Kwa mwalimu nina hii ya kumwelezea. Kila mtoto ana talanta yake, na akiwa na talanta yake na pia una uwezo ya kuweza kuhifadhi kulingana na uwezo wake. Kila mtoto umwelekeze kulingana na kipawa chake. Usije ukamdhuru mtoto kwa sababu ya kusoma polepole. Tafadhali, wengine pia wanasoma haraka na wanafahamu haraka, lakini kwenye darasa huwa wanacheza. Kwa hivyo usimuone yule mtoto anacheza kama ni sumbufu, tafadhali mvumilie, umuongoze mpaka awe mtu mzima, atakuwa kipuli kizuri. Ni hiyo ndiyo ninaambia mwalimu. Na jambo la pili, ningependa wazazi, walimu waungane katika maisha ya mtoto na katika maisha yao, na pia community mzima ambayo wanaishi hapa waweze kusikizana ili tuweze kuishi pamoja na tuweze kuendeleza dini yetu. Asanteni sana.